It's a sad news, a sad news. Na mimi mpaka ninasikia machozi nikijua baba ni rafiki yangu, baba ni mtu ambaye tulikuwa tunaongea naye kwa simu. Hata kuna siku amenipigia, hata akiwa India alinipigia simu akaniambia nimuombee, maana hakuwa anasikia vizuri. It is a very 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 sad news. Nina uchungu ukisikia, kwa sababu hata nilikuwa nimeongea na baba na baba akaniambia atakuja Njiru kwa ajili ya hii empowerment ambayo anafanya ya kusaidia wananchi, na akaniambia atakuja kusoma ibada kanisani na hata aone vile anasaidia wananchi katika area ya Njiru. Nina uchungu sana kwa sababu ni siku kama ile ambayo nilikuwa nimeongea na yeye katika simu. Kwa hivyo ninasikia uchungu sana, na kama kuna mtu ambaye anaumwa na kifo ya baba ni Prophet Kanyari. Baba ni mtu ambaye nimemchagua mara tano. Hii wakati wote wa uchaguzi sijaichagua watu wa kabila yangu ama watu wa aina nyingine. Nimekuwa nikichagua baba, maana nimekuwa nikiamini na ideology zake na ninaamini huyo mzee. Kwa hivyo baba, I'm feeling so much pain. Hata leo sijui kama nitakula, sijui kama nitakunywa, hata sijui kama nitakula. Breakfast sijaweza kukula kitu, lunch imefika sijakula kitu, maana niko na uchungu, nasikia mpaka kulia, kwa sababu kama kuna mtu nimepoteza kwa maisha yangu, watu wengi wanakufanga, lakini huyu imeniguza sana. Baba is baba in my life. Baba alikuwa baba kwa maisha yangu. Kuna kazi ambayo iko mbele yangu kwa ajili ya wakazi wa Njiru, kwa ajili ya wakazi wa Kasarani. Na baba alikuwa ameniahidi, tulikuwa tumeongea naye kwa simu na akaniahidi, akaniambia, Kanyari, nitakuja kanisa lako ili tuweze kusaidia watu wa Njiru. So wakati huu ambao ni wakati mzito, ningependa kusimama na familia ya baba na mke wake Ida kusema ya kwamba poleni sana, poleni sana, tuna uchungu sana, maana baba hakuwa baba tu ya watoto wake, lakini alikuwa baba ya watu kama sisi ambaye ametuzaa kisiasa,